Bana, kama ambavyo nimewaambia washikaji zangu, niko zangu na Nchama the Best, mwamba kutoka kwenye miamba au vipi? Mwanza, Mwanza ni aje?
Yeah, kama kawa mzee wangu.
Zuka mwingi.
Shwari kabisa.
Nimeona unafanya tu ma interview nini kwenye ma AC na vitu kama hivyo, yani umejipanga. Ujio wako sio mbaya sana eh?
Yeah, namshukuru Mungu kwa kweli sio mbaya. Yeah.
Ukamkamata Lukamba pale au ni ngoma yake?
Ah, ni ngoma yangu Lukamba ni aliparticipate kama doctor kwenye ngoma.
Unajua? Ulimpataje?
Lukamba ni mwana ambao kwanza tulikutana before Mwanza, alikuja kwenye show kwenye radio fulani. Then nikaja kukutana naye tena Dar es Salaam, nilikutanishwa na nani na Munira Pendeza. Kwa hiyo ikawa ni rahisi kumapproach, akawa amekubali kwa roho moja, tukawa tumefanya hicho kitu.
Nchama ni msanii ambaye umetokea kwenye Super Nyota. Dwasi ukahamia kukaa maisha mazuri kutoka huko tukaingia zetu Mbezi Beach na nini, maisha yakaenda, ukamleta Jako ambaye sasa hivi yuko wapi?
Ah, yuko Wasafi.
DJ pale.
Yeye ni DJ pale.
Uko fresh.
Yeah, tuko fresh.
Yeah. Lakini watu ambao kidogo hawakuwa fresh, ila tunashukuru Mungu mambo yako vizuri. Baada ya pale ukarudi Mwanza. Maisha ya Mwanza yalikuwaje kwanza kabla hujarudi kwenye game?
Ah, maisha ya Mwanza yalikuwa ni mazuri naweza nikasema kwa sababu ni nyumbani, ingawa changamoto zilikuwa ni nyingi kwa sababu nilirudi Mwanza baada ya kupata mtoto. Kwa hiyo nili experience maisha ya kuwa baba, umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa sijawahi kukipitia. Kwa hiyo kidogo ikaniwia ugumu pia na changamoto za nyumbani kwa sababu mimi ni firstborn kama unavyokumbuka, baada ya mamangu mzazi kufariki, vitu vingi ambavyo nitakiwa mimi nivisimamie sasa. Kwa hiyo ikabidi nirudi nihakikishe navifuatilia vitu vya mama viko wapi, ambavyo vingine nikavipata, vingine sijavipata, vingine nikavisimamia. Kwa hiyo mwisho wa siku na changamoto nilizozipitia nilivyomaliza kuzisolve, then nikarudi Dar es Salaam kwa ajili ya muziki. Yeah.
Baada ya pale Mwanza mambo yakawa mengi, wewe na mwanao Koyo nini.
Yeah, mambo yalikuwa ni mengi. Si unaelewa pia unakutana na changamoto lazima zinakuchanganya kidogo. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu alinisimamia, nimerudi katika nafasi yangu.
Ghafla nikakuona umedondoka Zanzibar tena.
Yeah, yani kaenda Zanzibar pia tukaenda kufanya kazi, nilienda ku experience kazi moja ya nani ya is a furniture. Pia au kujitia ku design hizi beach nini, vitanda vya beach nini, ku design majengo ya kitalii. Kwa hiyo kidogo pia nimejifunza hicho kitu. Yeah.
Vitu vingi.
Vitu vingi sana wakati mdogo.
Yeah, of course baada ya hapo tena ukakaa ndani na mwanamke wewe kutengeneza mahusiano na nini, mtoto akaja. Maisha yenu yakoje? Familia yako.
Maisha yako vizuri, nachoshukuru sasa hivi tunalea mtoto. Yeye ana maisha yake na maisha yangu, lakini tuna mahusiano yetu hapo kwa mtoto. Kwa hiyo ikitokea changamoto ya mtoto ananishirikisha na chochote kuhusiana na mtoto ananishirikisha, kwa hiyo tunalea mtoto.
Unahisi kuwa yeye kufanya vitu kimpango wake na wewe kufanya vitu kimpango wako kumesaidia wewe milango kufunguka eh?
Hapana, sitaki kusema hata kipindi nipo naye vitu vilikuwa viendi. Sawa, ilikuwa ingawa inakuwa hiyo ni changamoto. Unajua kana mwanamke na sisi hasa wasanii ni ngumu kidogo, unafahamu. Wasanii tunakutana na changamoto nyingi sana, lakini kunipa nafasi mimi kuendelea kufanya kile ambacho nakipenda kidogo naona imekuwa vizuri. Tofauti kipindi tuko pamoja alikuwa ananibana kwa namna nyingine. Kwa hiyo sasa hivi naweza nikakesha studio, siwazii hicho kitu kwa sababu mtoto pia amekuwa, ni kuhakikisha tu mimi natuma mahitaji kwa wakati, nikichelewa nitamuomba msamaha, nikipata nitatuma hivyo. Lakini kila kitu kinaenda sawa. Ni kweli baada ya kunipa gap kidogo vitu naona vinafanya vizuri.
Una watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Mama tofauti.
Mama tofauti. Na ndio maana tena ngoma hii inayotoa sasa hivi inaitwa Wazazi Wenzangu, nimegusia hicho kitu. Inazungumzia vitu kama hivi.
Hem, twende.
Wani wazazi wenzangu, samahani kwa kuwapotezea muda. Nashukuru nimewaita, mmetika nyote mmekuja. Nafurahi kwa kuwaona mkiwa mmesimama pamoja, inaonesha tawanangu kikuwa takuwa na umoja. Mimi ndo nakosa, sio nyie ndani ya family. Msigombane, mpendane, msema enemy. Moyo na nyuma na hisi injury. Uchafu wangu msihifadhi ndani ya diary. Nipo safari tayari kukata moto. Hii yote nilisahau, ujana ni maji ya moto. Nikasahau msoto, licha ya changamoto. I'm sorry, maovu yangu msiwaambie watoto. Najua niliharibu ndoto ya kila mmoja. Kila mtu alitamani kuzaa na baba mmoja, yani kulea pamoja, kuishi pamoja, tena kwa ndoa, sio kwa longo za ngoja ngoja. Ni binadamu na fahamu sijakamilika, sio akili timamu, yote nifanya kwa huruka. Niliwadanganya na nyie mkadanganyika, mkanikabidhi mioyo nitunze mimi nikaitupa. Umeona? Kwa hiyo najaribu kuwaomba msamaha. Yani sitaki vitu ambavyo nimevifanya watoto wangu wakuwe wavione. Nataka mazuri yangu wayaone. Ndio maana nikajaribu pia, ukija kuangalia kwenye jamii sasa hivi simple, kuna masingle parent wengi sana. Yani unaweza kukuta dada na watoto watatu baba tofauti, au jamaa na watoto watatu mama tofauti. Kwa hiyo hiyo tunakuja kufanyaje? Watoto wanakuwa wanakosa afya ya malezi. Nikizungumzia afya ya malezi, mimi naweza nikawa natoa na afford matumizi kwa mtoto wangu wa kwanza, niseme huyu mama au mtoto mwingine akisikia, hiyo ilikuwa inanitokea.
Anaona anampendelea, wakati ni kitu kidogo tunakifanya. Kwa hiyo hicho kabisa kinakuja kuharibu fikra au kuharibu akili za watoto. Ndio maana unakuta sasa hivi vizazi vingi vinakosa nidhamu kwenye jamii, kwa sababu mtu amelelewa na mama tu, baba hayupo, au baba tu mama hayupo. Kwa kuna vitu anamiss. Yeah.
Na hapa mzazi ambaye tunamzungumza ambaye sasa hivi yeye kuna maisha yake na wewe na maisha yako, ni mtoto wangapi?
Wa pili afu na wa mwisho, yeah.
Pili. Yule wa kwanza hukupata nafasi ya kukaa naye.
Yule sikupata nafasi ya kukaa naye. Yaani yule hata mimi yule nimemtambua na miaka miwili. Tulienda Mwanza na Country Boy, nakumbuka kwenye show, sasa tukawa studio tunarekodi ngoma yetu ya so. Akaja mama na mtoto. Kwa mimi producer alikuwa Adolf akaniambia bana kuna dada alikuja hapa, nikamwambia leo unaweza ukaja, kwa hiyo ana mtoto wako. Kweli kucheki, nilikuwa na date naye before kabla hata sijawa Super Nyota. Kwa hiyo baada ya kuwa Super Nyota tukachengana naye, kumbe aliondokaga na ujauzito akuniambia. End of the time mtoto amekuwa kweli, ukiangalia ni chata kitanda kizaa kizai haramu. Kwa hiyo nikakubali, tukaendelea kusaidiana hivyo mpaka sasa hivi yuko darasa la kwanza. Kwa hiyo ameshakuwa, yeah.
Kwa hiyo hii ngoma kumbe ina uhalisia wa kile ambacho umekifanya.
Yeah, mimi yani ni kitu ambacho nimekizungumzia, ni vitu ambavyo nimejizungumzia na nimezungumzia vijana wenzangu na nimemzungumzia mzee wangu pia, na yeye yupo katika hiyo.
Ilifanyeza hiyo.
Yeye mzee wangu ana wanawake watatu, yani ana familia tatu.
Na watoto tofauti tofauti.
Tofauti.
Kama Nyoshi ana watoto 10 kila mtu na
Mama, kwa hiyo vitu hivyo pia kuna marafiki zangu, kuna rafiki yangu yupo ambao wako wanne, kila mtu nani mama yake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi nilikuwa naishi naviona na ndio maana nikakaa chini nikaandika kitu kama hicho.
bana. Wazazi wenzangu. Ile ngoma mimi nilivyoisikia na nilivyoona kwenye video kama kuna vitu vinanichanganya. Sasa sijajua ni mimi peke yangu au na wengine ambao wanatazama ile chorus, kuna sauti nasikia kama sijui ni Jolie yule.
Yeah, yule ni Jolie, yeah.
Mbona hayupo?
Kwenye kushoot video kidogo ilitokea changamoto. Najua nilimtaarifu, yani mfano leo siku mbili kabla tukawa tumekubaliana nini fresh fresh fresh. Lakini sasa nikampigia usiku ambao kesho inabidi tushoot, akaniambia kwamba sasa inabidi umcheki manager wangu anaitwa Faisal, akanipatia namba za Faisal. Faisal nikampigia akaniambia okay, sasa inabidi unitumie ngoma ili tujue tunafanyeje kesho, tunafika saa ngapi, vitu kama hivyo. Na nikampa kabisa muda, inabidi asubuhi kwa sababu tulipata hospitali ambayo ilikuwa saa 4 kidogo inakuwa free. Lakini end of the time sasa Jolie inakuja kufika kesho yake. Nampigia Faisal apokee simu ambayo ni manager yake. Jolie naye anakuja kumpigia ananiambia mimi nilikuwa nadhani saa 4 usiku kama video tuliofanyaga kipindi kile, yani tulifanya video ile hajawajua. Umeona? Sasa akaniambia kitu kama hicho. Nikamwambia hapana, nilikwambia asubuhi, hata kuna message nilikutumia sababu asubuhi hiyo hospital inakuwa free. Basi kuna kila kitu, kuna nguo sijasuka. Nikamwambia hapana, una participate kama nurse, haina haja ya kusuka kihivyo unavyofikiria. Kwa njoo. Lakini mwisho wa siku akaniambia okay sawa, ngoja nakujibu. Mara anakuja kuniambia sasa niko mbali. Niko mbali na ndugu zangu. Sasa nikaona sio kesi, nikamshirikisha director akaniambia tunaweza tukaua sisi wenyewe, hamna shida yoyote.
Ratiba ya uachiaji wako ngoma ikoje? Kwa sababu tumeona ngoma umeachia ya kwanza, ngoma ya pili, afu kama una upepo hivi. Pia nyuma ya Nchama kuna nani?
Nyuma ya Nchama kuna mabrothers ambao wananisupport wakina Eriki pamoja na Silas. Vile vile pia hapa Mega Town pia kuna manager hapa anaitwa Kosi, kwa kuna na producer pia anaitwa J Monster. Kwa tunasaidiana sisi kupushana. Sababu hii studio pia mwenye studio ndio producer wangu wa kwanza mimi naanza mziki wa Mwanza. Tulikuwa imetoka mtaani kwangu Bugarika. Kwa hiyo amehamia huku na mimi alivyoniita huku Dar es Salaam nikaja direct kwake tukaanza kufanya kazi.
Hapa tulipo ni kwa nani?
Hapa ni kwa J Monster Mega Town.
Ndio studio.
Yeah, ndio studio ilipo.
Ndio huko tunapoenda.
Yeah, ndio tunaingia. Wakikwambia wewe ni unachofanya, wajibu ufanye kwa ajili ya vipofu, nafanya kwa ajili ya watu wenye hekima wasio na hofu na pumzi sofi mfu, sitishwi na hawa watu wanaoforce mpira wa miguu kuchezea gofu. Na washangaza wasiopenda kushangaa, wasioamini kuwa hip hop ndo mziki unaonifaa na kataa. Msanii kwa shabiki kuleta pozi, marapa waponi, kozi mi dokta na chafu dozi. Nikiwa Simba sitwi Nchama, wananiita chama. Kwa hiyo sisikiza freestyle mtoto wa Kaobama, mwana marundi unayefanya usiku kuwa mchana, haya maajabu zaidi ya mbuzi kumzaa ndama. The best ya.
Mshanielewa vizuri sasa. Mbuzi pale anapomzaa ndama ndio mimi ninapoingia katikati pale kuhakikisha kabisa tunapata supu na kitoweo. Sio mbaya. Nchama, hip hop unaionaje sasa hivi kutokana na mitikasi? Of course tumeona Khaligraph alikuja hapa kidogo, kana kuna mambo yakajitokeza tokeza, lakini haya huu upepo ambao tunauona ambao wasanii wakubwa A-list akina Alikiba, akina Marioo, sio kina Harmonize, kina Diamond wanavyopeleka kwa njia za amapiano hivi. Mimi kwa upande wangu kuna design kama naona upepo umeenda ninapopajua mimi. Sasa sijajua kwa nyie wana rap, wana hip hop, upepo mnauona unaendaje kwenye hizi fujo ambazo tunaishi nazo?
Mimi naona hizi fujo zinaleta chachu pia, kwa sababu Khaligraph of course naweza nikasema alikuwa na mtazamo wake Kama tulikuwa tumelala hivi. Tulikuwa tuamini kwamba tunaweza tukafanya rap ya bongo ikasimama, kwamba tunaweza tukaforce na sisi tukafanya ama piano vitu kama hivi. Lakini kumbe tunaweza. Alivyo tu challenge kweli tumeamka na vitu vinaenda. Unaona watu wanafanya, wanatoa ngoma zinaenda, kina Young Lunya wanafanya vizuri, wakina Rapture wanafanya vizuri, unaona kina Nacha wanaachia ngoma wanafanya vizuri. Pia naona watu wanafanya kina Rasco hivyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitu vinakuja. Pia kuna watu wanakuja na magoma mengi tu. Mfano nipata bahati ya kusikiliza ngoma za Stamina ambazo hazijatoka. Ni hatari. Kwa hiyo yani sasa hivi naamini game ya rap itasimama. Naamini hata next time na tuzo za TMA watu wa hip hop watafanya vizuri kwenye hizo tuzo.
Umeshawahi kufanya collab na Fidi?
Hapana, lakini kitu ambacho na wish na ni dream yangu nadhani Young Killer na hapana pia.
Lakini na Yankila tayari. Ah, shit, tuingie ndani tukasikize ngoma man nigga hala.
Hapa jamaa anaitwa Masinzi, ni msanii wa hip hop anatoka Rock City Mwanza. Yeah, ni mtu mbaya sana, nadhani very soon watu watakuja kumfahamu na wataona vitu vyake. Yeah. Vile vile hapa tunaye meneja wetu kabisa, anaitwa Meneja Kosi, ni meneja wa studio ya Megatown Music Group. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Vile vile hapa tuko na mtu mbaya hapa. Huyu ndo Joe Keys. Ni producer aliyotengeneza Alikufa kwa Rhymes akishirikiana na Brother J Monster hapa Megatown Music Group. Yeah. Vile vile tupo hapa na mwanetu kabisa hapa, ni mtu mbaya sana. Mr. Caroline. Yeah. Ni msanii wa hapa anaitwa Saiden. Kwa hiyo ana vitu vingi sana, ameshaachia EP yake, nadhani kipaji chake soon mtaenda kukiona. Kwa hiyo yuko vizuri sana. Yeah.
Kwa nini sisi tuchelewe tukakione wakati mtu yuko hapa hapa bana?
Busara nilikosa, nkafanya ubaya, chozi ukadondosha. Kukukana sikupendi, sikupendi, sikupendi. Yeah, inaniumiza balaa, mikwako chefu kajalala. Tapataje msamaha, imani imekuchoka, maumivu yamejaa. Yeah. Zamu yako kutamba we, zamu yako kutamba we. Yeah. Zamu yako kutamba we, zamu yako kutamba we. Yeah. Zamu yako kutamba we, zamu yako kutamba we. Yeah. Zamu yako kutamba we, zamu yako kutamba we.
Yeah.
Zamu ya kutamba, kutamba, ya kutamba mrembo. Zamu yako kutamba kumfanya mimi mwamba, sisimizi unikalishe tembo. Na ulivyo mzuri unavutia mama, hizo chuchu pia mama, unanipa mila mama, napagawa mimi nchama, umenitoa Mwanza mpaka hapa, mimi na hapa kukwacha siwezi. Of course umeniamini Mnyamwezi, umenipa jezi, mapenzi yako kwa kweli yanani drive crazy. Of course nisipokuona sipati usingizi, mimi na sizi na flizi sipati usingizi, hata machizo anajua kabisa kwako sijiwezi, na ukija usiku kama Jones na kuwa sawa, kwa kweli ushani baba ba kapopo bawa, mpaka machizo anajua na paa bila mbawa. Of course nisipokuona akili yangu inapagawa.
Chama usipochukua hii mic ana freestyle tu mpaka monia na vitu kama hivyo, sio mbaya sana. Tumsikize kidogo tu, ambaye huwa akikaa hapa jikoni maunyama yanakuwa on fleek 100% au vipi bana? Yo, kidogo tu. Lakini kitu ambacho natamani naomba niseme kabla sijamkaribisha, nitarudi studio hapa. Hii ilikuwa ni session ya Nchama the Best, ila nitakuja kwa ajili ya studio kwa ujumla. Wasalimie tu ili siku nikija nije na maswali yako, tuzungumze kuhusiana na mziki kwa vijana ambao ni upcoming na vitu kama hivyo. Sasa hivi tu hebu tuambie nini hatukijui wakati mnatoa ngoma ya inaitwa Alikufa kwa Rhymes, wakati mnatoa ngoma ya Alikufa kwa Rhymes, Moment kidogo na vitu kama hivyo.
Moment ya Alikufa kwa Rhymes, kitu ambacho watu ambacho wasichokijua, kwanza the first nimekutana na Nchama ambaye nilikuwa bado simjui katika game, but then nilikuwa namsikia tu story zake hivyo. Kitu ambacho hawakijui, ile project, yani sijui hata nizi, oh my gosh,
Ilikuwa ngumu sana au ilikuwa nyepesi?
project kwangu mimi ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu cha kwanza Nchama alikuwa hanipi uhuru kufanya ile project ya hapo Alikufa kwa Rhymes, kitu ambacho nachokikumbuka. Nikimwambia kwamba project bado, Nchama anasema tayari ishaisha. Yani kulikuwa kuna mzozo hapo ambao ulikuwa umetokea katika hiyo project ya
Wewe uliachia kiroho upande,
kwangu mimi hapa paka project inaachika, lakini yani sikuridhika nayo kwa Sababu hakunipa uhuru yani wa kufanya kile kitu ambacho mimi nilichokuwa nachokihitaji, lakini the way nimefurahia kimetoka kitu kimekuwa kikubwa.
hujaridhika. Kwa hiyo umeshamsoma Nchama ni mtu wa design gani ukifanya naye ngoma, sio?
Ya hapo Nchama nishamjua yani, nimemjua sana yani, nazidi kumjua yani.
Kuna ngoma ngapi za Nchama?
Nchama mpaka sasa hivi nimefanya naye kama project tatu ambazo zipo.
Ipi ambayo ungetamani uiachie? Unaiaminia?
Naaminia wanawake wazuri wazuri wanaolewa.
Yo, mimi na wewe ni watu ambao tunatakiwa tukae kwa kusubiri mkao wa kupiga manjea au vipi? Kwa sababu kila kitu ukiachiwa hapa utaanza kuona sisikizi tena, nishasikiza hiyo vitu na vitu kama hivyo. Mimi sina mengi sababu Nchama tuko naye. Kuna project inakuja hiyo inaitwa Wanawake Wazuri Wazuri Wameolewa. Sasa nikimaliza hapa akitoa hiyo nitashindwa kumtafuta Nchama au vipi? Sasa hivi nikiangalia time yangu naona pia kuna jamaa ananiita kwamba Simple, time yangu niachie mzee. Sina noma, ipeli ile washikaji zangu au vipi bana? Bleeder.